Watu wengi walikuwa wanauliza ni kwa nini Juma Lokole ameweza kukaa kimya kuhusiana na swala zima la Paula pamoja na Marioo. Sasa leo hii Juma Lokole kama mwanafamilia wa Kajala Masanja ameweza kufunguka kuhusiana na sakata hili kubwa ambalo sasa hivi linaenea mitandaoni, ikimhusisha kwamba bwana mkubwa Marioo na bibie Paula Kajala. Inavyosemekana kwamba bwana mkubwa ambaye ni Marioo sasa hivi anashuka kimuziki na sababu kubwa ni bibie Paula Kajala. Sasa inasemekana bibie huyu Kaya Paula anamzuia bwana mkubwa ambaye ni Marioo kuweza kufanya kazi zake, aidha kuelekea studio na kuweza kuchukua ma video vixen kuweza kufanya nao kazi. Shambulio kubwa ambalo linalopelekea hilo ni sababu ya wivu ambao aliokuwa nao bibie Paula. Sasa hii wivu ambao aliokuwa nao bibie Paula inapelekea bwana mkubwa kuweza kushuka kimuziki, na kama tulivyoweza kuona sasa hivi Marioo hana mshindani, ashindanishwi na mtu aina yoyote. Ina maana kwamba ameweza kutoka katika ile listi ya watu ambao wanashindaniwa. Sasa Juma Lokole baada ya kuweza kusikia hili swala, moja kwa moja aliweza kufunguka na kuweka wazi na kusema kwamba Marioo ambaye mnayemfahamu si Marioo wa sasa hivi. Kitu ambacho watu wengi hawakiwezi kukijua ni watu wanaweza wanamuona kwamba Marioo ni mtu ambaye mstaarabu, mwenye hekima na busara. Lakini kitu kikubwa ambacho alichokuwa nacho yule sasa hivi ni vitu vya kusikitisha sana. Huwezi amini, anaweza kuondoka nyumbani kuanzia asubuhi na akarudi siku inayofuata. Sasa hichi kitu kiukweli kinamkera bibie Paula na kuweza kusema kwamba ni kazi gani ambazo hujali hata familia yako, hujui kwamba familia yako imeshindaje, na unalala tu nje ya nyumba na kusema kwamba ulikuwa studio. It means kwamba toka asubuhi mpaka usiku na unalala huko huko, ina maana kwamba uko studio. Sasa Juma Lokole ameamua kufunguka na kusema kwamba kiukweli sasa hivi Marioo ameweza kubadilika sana, huenda laana inamsumbua ya kuweza kumtesa binti wa watu, na ndio maana sasa hivi hafanyi vizuri hata studio, na inavyosemekana kwamba bwana mkubwa huyu ana mwanamke mwingine tofauti na bibie Paula Masanja. Sasa mambo yamekuwa mengi huko mitandaoni, wengi walikuwa wanasema kwamba bibie Paula aliweza kutengenezea dawa bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Sasa dawa zimeweza kuchuja, na kuna wengi wameweza kufunguka kwamba mtoto amelisi kila kitu kwa mama. Sasa hayo ndo matokeo ambayo yanaendelea, wataachwa sana. Sasa kuna wengi wameweza kufunguka pia, wameweza kusema Paula sasa hivi unalea, lazima mwanamme aweze kutoka nje ya ndoa, kwa sababu kuna vitu ambavyo binafsi havipati kutoka kwako akavipata kwa mtu mwingine. Sasa mambo yamekuwa mengi, lakini kiukweli sasa hivi Paula anapitia wakati mgumu sana kwenye swala zima la yeye pamoja na Marioo kwenye mahusiano yao kiujumla. Bwana tu nikusii, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jambo kubwa ambalo bibi Kajala kwa upande wake aliweza kulifunguka ni kuhusiana na haya mahusiano kati ya Paula pamoja na Marioo. Aliweza kufunguka na kusema kiukweli sasa hivi mahusiano haya yako hatarini kabisa, kwa sababu kiukweli sikuweza kutegemea kama Marioo angeweza kufanya kitu cha kijinga kama hichi. Bwana, kwa upande huu mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane wakati mwingine, wakati kama huu. Bye bye.